Video pia ambayo ilikuwa inamuonyesha mtoto wa Marioo akisukwa nywele, na yule msusi alipokuwa anamsuka alikuwa anamsuka huku anamuimbia, ana vimidoli pale. Watu basi wakawa wanahoji, jamani, imewezekanaje mtoto kapendeza na nini? Sasa bwana, nimeona Imelda Mtema kutoka Global TV ameweza kwenda kuzungumza naye yule msusi pale, na kitu ambacho mimi mpaka kimenifanya na mimi hapa ngoja nirejelee hili jambo, labda na Dodoma pia wanafanya hivi, sisi tukawa hatujui, tukajua labda tu ni Dar es Salaam. Bwana yule msusi aliyomsuka mtoto anakuambia kwamba gharama za kusuka vile, kwa sababu anamfuata, anamuimbia, anazungumza Kiingereza, anaenda na midolidoli yake, ni shilingi 600,000. Si unaelewa? Shilingi 600,000 ndipo mtoto anasukwa. Sasa nataka nizungumze hapa na bibie Sandra kutoka Sandra Beauty Saloon hapa hapa Dodoma, ambapo naye pia huwa anasuka watoto. Nataka nijue kwa upande wake huwa anawasukaje watoto, na yeye ndo hivyo hivyo tuwe tunaogopa ama ikoje? Sandra, mambo?
Poa za kwako?
Salama, habari ya kazi?
Salama, vipi wewe?
Alhamdulillah, mnaendeleaje?
Namshukuru Mungu tuko salama.
Sandra, umekuwa na wewe ni bingwa kwenye usukaji wa watoto Dodoma. Najua unasuka watoto wa aina mbalimbali, unasuka mitindo tofauti tofauti. Kuna yule mtoto wa Marioo bwana amesukwa hapa juzi kati hapa, na yule msusi anakuambia amemsuka kwa shilingi 600,000. Mbona sasa mnaanza kututisha watoto wetu kuwa tunawaleta na sikukuu ndo zinakaribia, Sandra?
600,000 hizi za Tanzania.
600,000 hiyo 10,000 elfu ngapi inaenda mpaka laki, 100,000, 200,000 mpaka inafika 6, Sandra.
Kwa kweli kwa upande wangu mimi haijawahi kutokea. Nywele ipige, yani mtoto tu nywele za 600,000.
Lakini anasema hapo kwa sababu anamfuata mtoto nyumbani, anakuja na midoli, anamchezeshia midoli, anamuimbia,
Hata kwa kweli labda kwa sababu ni mtoto wa star ndio maana labda imekuwa hivi. Lakini kwa kawaida yani hamna mtoto labda hata akikusumbua vipi mwisho kabisa kwa 50.
Mwisho kabisa 50,000. Na hiyo hata kama umemfuata nyumbani kwao.
Yaani ukimpata atakulipia nauli ya kwenda ya kurudi na kusuka itakuwa hiyo basi.
Na kwenye kusuka watoto huwa kuna ugumu gani Sandra ambao huwa mnaupata?
Mtoto anaweza akalala au mwingine analia, au wewe unataka akae upande huu, yeye anageukia upande huu. Yaani unamsuka analala au anainuka anaenda nje. Usumbufu ndio.
Sasa labda mwenzako kafidishia na huo usumbufu kama hivyo amelala, mara wewe unataka mimi nigeuke upande huu, mtoto ndio hivyo naye anataka hivi. Kuna muda mtoto anataka kuangalia katuni, wewe unataka kichwa ainamishe hivyo, haiwezekani. Labda yeye kanani kajumlisha gharama zote hizo Sandra.
Inawezekana au labda kamsuka siku tatu.
Kwa hiyo ina maana kila siku ana nani? Anachaji bei yake.
Labda kwa muda huo ambao amekaa hapo pengine amepoteza mteja wa hela nyingi hivyo, ndio maana wameona achaji.
Sasa nyinyi mkiwa kama wasusi na wewe unasuka watoto, huyu katoke anasema anasuka kwa shilingi 600,000 na sikukuu ndo hizi zinakaribia. Tutarajie mnaenda kupandisha bei ama inakuwaje Sandra?
Bei hata kama ikipanda itapanda kawaida tu, so haiwezi kufika huko, na ikifika huko kwa kweli wasusi mtatuonea mbali sana. Wasusi, yani itabidi wasusi tumiliki mijengo ya maana.
Kwamba ikifika 600,000 sasa hivi mtakuwa mna mijengo yenu, mtakuwa mna magari kwa barabarani, mtakuwa hapatoshi.
Maana huwezi kusuka mtoto mmoja siku moja, itabidi usuke watoto wengi zaidi, hata 10. Sasa kama ukisuka watoto 10 kwa sita sita, hapo si kazi nimetoboa mbali.
Unamwambiaje msusi mwenzako wa 600,000 kwa mtoto mmoja?
Kwa kweli, yani mimi nashindwa hata cha kumwambia hapo. Labda ndio hivyo, inategemea mtu na mtu na uwezo makubaliano yao wenyewe yalikuwaje.
Au ndo amewapiga za uso?
Kwa kuwapiga amewapiga kweli za uso.
Kwa hiyo Dodoma sisi tunani bei yetu ile ile tu, uongo sana.
Bei yetu ni ile ile kwa kweli.
50,000 kwa mtoto, shughuli imeisha. Sawa bwana, mimi nikushukuru sana, asante sana sana.
Haya, karibu.
Unapatikana wapi?
Area C. Nyuma.
Okay, sawa. Sawa bwana, huyu alikuwa ni Sandra, na kama nilivyokuambia nilitaka kujua baada ya kuona ile video ambayo ilikuwa inamuonyesha yule msusi ambaye alimsuka mtoto wa Marioo na Paula na kusema shilingi 600,000. Yeye anakuambia kama mwenzangu, sisi huku mimi huku nasukiaga shilingi 50,000 tu, hata nimfuate mtoto, hata mtoto aje na mamake pale pale, hata niimbe nyimbo zote, hata niwe sijui na midoli, kwa sababu kwenye kusuka mtoto lazima utaimba, kwenye kusuka mtoto lazima atataka kucheza, atakufanya nini, atakugeuka huku, mtoto anataka kucheza. Kwa hiyo hizo vurugu kama hizo huwa zipo, lakini kwenye 600,000 huyo katupiga za uso.